Ah, alright. Maridadi. Jai Ho. Jai Ho. Wote akina Gohar Khan. Zaidi Gohar Khan kuwa director wa horror cinema, kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa ma-introduction. Ikiwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Kurukuja kupita hapa basi kikosi fulani cha kimajangili. Cheki. Haya, hawa magaidi wanataka kwenda kumnajisi huyu manzi. Cheki maneno. Wanataka kwenda kumnajisi.
Police वाले नाम।
Cheki. Sisi ndio tunasemaga huku, wewe ni mrembo, tumeamua kwenda na wewe. Haya. Mamaka yule manzi akafika. Mam, hawa. Wewe. Nyamaza ama tuende na wewe. Sisi ni wabaya. Mnataka kwenda na mimi guy? Oh yeah, hata mimi nimezeeka sijapata mtu wa kwenda na mimi. Ni sawa, nichukueni. Kama mnataka mtu, nichukueni. We. Nichukueni oye, chukua mimi. We. Mama akamwambia, oh, hamunitaki mnataka huyu manzi. Okay, sawa. Fanya hivi, enda na wao. Si unaona wako na haja na wewe kabisa eh. Enda tu na wao. Unastuliwa na nini? Enda na wao. Nyinyi mnataka dem, ndiye huyu, chukueni. Ni mtoto wangu, chukueni. We, chukua ndiye huyu. Chukua. Haya, umadhini wa nguvu na tupe dem. Enda na wao.
Bunty.
Asa, unajua sisi tunaogopewa mpaka unatupea mtoto wako. Si ndio? Edeni na yeye. Si nyinyi mnakuja mnachukua mtoto wa mtu na mnaenda na yeye. Edeni. Bash. Wakachomoka la manzi. Cheki maneno. Mama akapigia kijana wake simu. We, magaidi wanatusumbua huku, wanaiba mtoto. Kijana wake ni nani? Salman Khan. Bash. Sasa ndiye huyu alichomoka. Majangili mbele yao walishtukia nini? Cheki. Wale majangili shasha. Mbele yao. Ha, oh yeah. Hawakufikiria ni kwa nini the deal is too good. And when the deal is too good, think twice. Mbele yao Salman Khan. Mwenye mumebeba ni Shistango.
Idiot.
We, toka toka, tuko na zawadi tumepewa. Zawadi mkapewa na nani? Haya, wewe unagonga gari yangu. Cheki venye jamaa alifanyiwa madharau. Cheki. Cheki madharau. Wa! Wenzake wakaingia. Huyu kwanza miguu ikashikanishwa na kichwa. Kazi ni kunyamba tu. Salala. Bash. Kisha anakuwa na mabishto wake wawili wakakuingilia. Twende shasha. Mnakuja kusumbua, mnasumbua akina nani? Kwa hii taoni mtawacha tabia mbaya. Mtawacha tabia tabia mbaya mtawacha.
हमें बचाने के लिए
Hakuna kutoroka we, mtu anafanywa kaya kazi ni kunyamba. Munende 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 wapi? Akuwa na mabeshte wake wote wawili. Salman Khan shasha. Majangili nao wakakuja wengi, lakini wanapata akina nani? Walionwa wo, tazama. Wa Salman Khan na mabeshte wake wawili. Wa ichukua dondi. Hii tauni mtawacha watu wakae kwa amani. Kama kuna kitu ambacho mtafanya ni kuwacha watu wakae kwa amani. Shasha. We. Ha? Nimejikojolea, waacha kukojoa kunia. Patwe dundi. Akajaa mkojo. Wekwa kando. Yuaitwa Salman Khan. Nani? Kichwa. Toroka. Mimi siwezi hata kuendesha gari juu ya uoga. Wewe endesha gari wewe.
और लोगों को फोन करना अब क्या al-Qaeda.
Hawa wameshikwa na uoga mpaka wameshindwa kutoroka. Majangili wengine wengi wakakuja kumzingira jamaa wetu Salman Khan. Lakini wanazingira nani? Huyu baka anakusosi kukuuma yani. Mabeshte wake vile vile. Ra. Wako wengi wakawazingira, lakini waliona wao, mwingine meno, mwingine matumbo, wala la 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 salala. Kisha Chaine kama hiyo. Wale majamaa ile vita wameonwa. Mama alikuwaga mtaa, wasi hii hawa watu ni wagumu. Watu ni wagumu.
हमें माफ कर दीजिए।
Kisha mama sasa akaenda akaleta wenye walikuwa wamejificha, cheki.
जिंदगी में कभी ऐसी गलती नहीं।
Hatutawahi jaribu kitu kama hiyo tena. Tulikuwa tunadhani sisi ni wabaya, lakini tumeona sisi ni olimo. Hatutairudia, hatutairudia.
बहुत पार
Wakaambiwa hapa watu wanafaa kukaa kwa amani. Ndio tumesikia maadhe. Maadhe, tukuletee kuku ngapi? Maadhe hataki kuku, tumulete kuku. Kwa sababu ya kusumbua raia, raia tandikeni wao. Asante sana. Maridadi. Wenyewe hapa basi bila shaka
मैं दक्षिणा लेके आ।
Hebu tuchomoke ara hizo. Tuchomoke ara hizo basi tukuje kuingilia manyumbani kwa akina Salman Khan. Sasa cheki, kuna mhubiri fulani. Ndio huyu pastor. Huyu ni mhubiri fulani.
बहुत सारी लड़की।
Yeye kila siku anaitwa na mamake Salman Khan, manake mamake Salman Khan anataka Salman Khan atafuta bibi. Nadai hapa basi Salman Khan anafaa kuoa.
माँ जी देखो मैं
Wa madhe huyu anataka kunigoga. Salman Khan akaona, oh, ni cha kuseti mtu. Eh? Radio nimesikia ukiambia madhia ati apande mbegu ya 5,000. Eh?
है।
Ndio. Madhi yako anapanda mbegu ili upate bibi. Juu umekaa, hey, wewe unahitaji kuoa.
तेरा क्यों
Sasa hii ni nini mnaweka hapa? Salman Khan akajua atamfanya setup.
या
Akamwambia si utoe hiyo kitu. Na ni kumseti juu anajua mamake atakagi mtu anatoa hii kitu. Sasa acheki Salman Khan. Madhe huyo anang'oa. Wewe. Kwa nini unatoa hii kitu? Ni huyu ameniambia. Wewe una akili ya kuona ni mimi nimeweka hiyo kitu hapo alafu unang'oa. Hata amesema ati wewe ni wawana sana, ati hii kitu unaweka ni upusa. Una unatoa tena. Ha? Ha? Sitakagi mtu anagusa hiyo kitu. Hapa anyway, tukiongea mambo ya kupanda mbegu, kuna kitu hapa iendelei vizuri. Hii kitu mimi siwezi toa peke yangu. Unaona? Lazima kuna mwenye ameniambia ning'oe. Wacha hivyo, wacha sasa. Sistake Salman Khan anataka kuolewa na mamake hataki aolewe, kwa hivyo alikuja bio bio na Salman Khan. Sasa amebeba Salman Khan akuwa kama bouncer ili sistake asiolewe. Check maneno.
तो ट्यूशन देने
Ukandanganywa umeenda college. Badala ya kwenda college ukakuja ukapata hiki kimutu kinakaa wana hivyo, eh? Sasa umetafuta bwana ukaona bwana ni Yusufu. Yusufu, eh? Huyu Yusufu tu ndio umeona anaweza kuwa bwana yako. Eh? Eh? Mam tu nimeangalia nikaona heri Yusufu.
का है
Nimeona tu heri Yusufu. Yusufu tu ndiye tu anabakisha.
कौन सा है?
Eh? Wewe nimekuleta huyu mtu Yusufu hawezi akaoa sistako. Hii kitu nimekataa katakata, nimekataa kabisa. Eh? Okay. Haya, sawa. Sasa Yusufu, wewe ndio umechukua sister yangu. Nawatakia watoto wengi, nawatakia mkae kwa amani na muoane mara moja. Asanti, asanti. Nawatakia maisha mrefu sana ya kukaa pamoja na muoane na muishi pamoja na watoto wengi. Sawa, asanti sana. Sasa huyu ndio nimeleta ati aweze kunisaidia. Mama chenye Salman Khan anasema ni opposite ya venye mama anataka. Mimi siwezi taka mtu kama huyu eh. Mabwana ni kuisha wameisha, huyu ndio uolewe na Yusufu. Eh? Eh? Si heri ungetafuta mtu kama Afro. Sister yangu wewe olewa, usiwe na shida. Yusufu, nimekuachia sister yangu, wewe usiwe na wasiwasi. Eh? Wewe! Lakini all in all kulikosa otherwise. Mama akadai ni sawa. Wacha tu aolewe na Yusufu. Ingawaje mama alikuwa amekataa kabisa kabisa, ingawaje mama hakuwa anataka hapa basi bila shaka pale aweze kuolewa, lakini alikataa, yani alikosa otherwise. Unaona? Alikosa otherwise, na ikawa sasa itabakia tu hapa basi bila shaka pale ni sherehe. Mwanzo hapa basi bila shaka pale hamna lingine, hakunga kuwa na basi lingine la kufanywa. Lakini elewa, sistake Salman Khan aliolewa kinyume na mapenzi, kinyume na mapenzi ya mamake. Lakini hata hivyo sherehe zikakuja kuandaliwa, kila kitu ikatayarishwa. Mwanzo wawili waliopendana wamependana, na hujaiona kitu baya kwanza, especially wakati mnapendana alafu iwe ni Yusufu. Unaona, iwe ni Yusufu. Kwa hivyo ikabakia hapa basi bila shaka pale sistake jamaa wetu Salman Khan, mamake apende asipende, mamake atake asitake, hapa basi Sistake Salman Khan amepata mchumba, ameolewa na amekuja kuwa sasa bibi ya mtu. Hii ni kati tu ya sherehe zilizoweza kuandaliwa, mziki ukachezwa na kadhalika. Elewa ni kawaida ya wana Indiana kuweza hapa basi bila shaka pale kufanya nini, sherehe kama hizi. Alright. Lakini kitu kingine ningependa kukufahamisha mtazamaji, upande wa India, wewe ukioa dem ndiye anatoaga do. Sijui kama hiyo mnajua. Msichana ndiye anatoa mahali. Kwa hivyo sasa akina Salman Khan hapa basi wao ndio wataweza kupatiana pesa kwa akina Yusufu. Unaona? Alala yaye. Hata hivyo madancers wakaitwa kuja kucheza mziki hapa basi kuweza kufurahisha watu hapa basi kwa sherehe juu ya harusi. Maridadi. Lakini kuna kijana fulani ambaye ni wa familia ya kina Salman Khan, ndio huyo sasa anajulikana kama vile Kabir. Kabir ni kipil. Kabir ni kipi, yani ni kijana mdogo pale. Na wakati mwingi kila asubuhi muda ya na siku nyingi basi waga Salman Khan anamleta hapa basi shuleni. Kumbe Salman Khan wakati ambapo alikuwa anakuja kumleta kijana wetu shuleni, kwa lile shule kuna section ya watu wasiojiweza, watu wasio na ulemavu. Kuna kamanzi kamoja kama haka ambako hapa basi bila shaka pale pia hakajiwezi, yani yule manze ako na shida, jina lake ni Samal.
तुम इसकी
Kwa hivyo jamaa wetu alikuja kuambiwa Samal alifaa kupelekwa hapa sina brother yake kwa darasa. Mwanzo yeye mwenyewe ni mlemavu, hana mikono, anahitaji mtu wa kumwandikia na brother yake amechelewa. Kwa hivyo Salman Khan akaombwa na yule kijana kwa jina la Kabir, akaambiwa tafadhali msaidie hapa basi huyo Samil. Mwanzo Samil anahitaji usaidizi. Salman Khan akaamua kumsaidia kijana, naye ndiye huyo hapa basi ameletwa pale shuleni.
आ रहे हो? Tiffin
Kijana mwenyewe ndio huyo maridadi.
अपनी कॉलोनी में रहता है।
Na kwa lile shule unasikia sasa Salman Khan leo hii amekuja pale shuleni kumsaidia msichana fulani ambaye ni mlemavu kufanya masomo yake. Mwanzo yule msichana anahitaji mtu wa kumwandikia. Mle yeye ni mlemavu, ina maana basi hana mikono, mikono yake ni nusu. Unaona? Mikono yake yote miwili basi ni nusu. Kwa hivyo anahitaji mtu wa kumsaidia. Na Salman Khan alijitolea kumsaidia. Ili sio watu wengi wanajua kujitolea, lakini Salman Khan hakika aliweza kujitolea hapa basi kumsaidia yule msichana, yani yule Samila maridadi.
होनहार intelligent है। देखिए एक दिन ये जरूर।
Jambo ambalo liliweza basi kumfurahisha dadake sana. Dadake Salman Khan alifurahia. Mwanzo huyu msichana hawezi kuandika. Anahitaji anakuambia unamwandikia. Unaona? Anakuambia na wewe unamwandikia. Hivyo ndivyo Salman Khan anakuja kumsaidia basi ule msichana, na msichana akafaulu basi. Cheki mikono. Oh yeah. Unaona mikono iko stara kama hiyo. Na mtazamaji, hakika ukitazama uone mikono yako wewe unaweza kuandika, inabidi ushukuru Mungu. Mwanzo sio watu wote waliojaliwa kuwa stara kama hiyo. Na pia unafaa kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi. Salman Khan aliweza kumsaidia yule mama, na yule manzi pia akafurahia sana. Mwanzo ni kujitolea kwa hali ya juu kwake Salman Khan. Hatimaye Salman Khan alikuja kumchukua Kabir, wakaenda na yeye hapa basi bila shaka pale kwa sinema. Walikuja mara moja ndio hawa. Wamesikia leo hii DJ Afro ako live hapa kwa Yusufu. Kwa hivyo mara moja walikuja kwa video ya Yusufu Fashta.
छोट
Kabir anamwambia leo lazima twende, leo DJ Afro ako live. Lazima hata Salman Khan mwenyewe akakuja live and direct.
ठंडे पानी से नहा रहा
Wamekuja kujionia sinema. Akamwambia wewe unajua Afro ako live, lazima tuende, hatuwezi kukosa. Watu wote wako huko.
तो
Watu wote mrorogo yote iko huko.
Bathroom लेकर जाना।
Lakini sasa kufika hapa, kamba unajua namna gani kuna kasichana kanasikia kususu. Sasa tena ni kibarua ingine. Watu wanaona sinema hapa, ndio hii hall ya Yusufu, watu wote wamejaa huko.
कभी miss
Ukitoka upande wa nje kuna pahali unaweza kususu. Sasa jamaa anaambiwa, "Oi, nipeleke ngai nasikia kukojoa." Hiyo ni ya wanawake, siwezi ingia. Wai ngai nitajikojolea. Ngoja tuone mtu. We dem, we ex. Oi. Tafadhali nakuomba. Peleka huyu msichana akakojoe. Mimi nasikia kukojoa. Okay, twende na wewe hii. No, angeingia na huyo mtoto huko watu wanaweza fikiria vibaya. Haya, wakamaliza. Lakini sasa yule mtoto alimuuliza hapa basi huyu demu, we, nimeona ukikojoa suruali yako ni ya pink. We unaitwa Pinky.
ये अंडरवियर पहनी है।
We, wacha kuongea tabia mbaya.
Thank you.
Haya, akamlete.
आजा बेटा।
We, uncle, huyu auntie suruali yake ni ya pink.
Same pinch.
Pink?
Aunty ने भी pink colour की अंडरवेयर पहनी है।
Ate? Auntie amevaa suruali ya pink.
Yes.
Sasa naye Kabila alikuja, huyu ako na suruali ya pink. Kai.
चढ़ाती है छोटा
Sasa kwa tunakuita Pinky.
तो भी Pinky की आज से तू pink
Wacheni hiyo mambo. Pinky. Pinky, Pinky. Sasa manzi alijaa Pinky, Pinky.
जिंदारा Pintu.
Na nyinyi wewe, acheni hiyo mambo. Haya, ni watoto, mtoto anaweza sema anything. Mtoto anaweza sema anything.
Exam
Kumbe siku moja ikiwa ni siku baada ya siku, naye hapa basi Samir alikuwa hapa akigojea brother yake. Mwanzo brother yake ndiye anampelekaga shule. Lakini leo hii kulikuwa na jama mbaya mbovu. Brother yake ndiyo huyo. Lakini sasa kuna jam. Ako kwa tuktuk.
सुना
Na kumbe ilikuwa ni siku ya mtihani. Na mtihani haijuagi ukichelewa umechelewa. Hakuna ati kufanya mtihani kwa peke yako.
कि बेटा
Sasa Samir alikuwa anashindwa atafanya namna gani? Brother yake amekwama kwa jam. Akajaribu kuomba watu wamsaidie kumpeleka, lakini wapi? Jam ndio hiyo. Samir ndio huyo. Ata barabara zimefungwa, brother yake bado hajafika. Mpaka jamaa wetu akapigwa simu akaambiwa, tafadhali kuja upeleke Samir, anahitaji kufanya mtihani na akichelewa kufanya mtihani itakuwa masomo yote yenye amefanya ni kazi ya bure.
मामू Paper
Kwa hivyo tafadhali kuja umpeleke Samir akafanya mtihani.
अरे ना बेचारे का paper miss हो जाएगा मामू।
Tafadhali. Lakini pia jamaa wetu ako kwa jam. Jam imesababishwa na nini? Binti ya minister.
मैं फंसे हैं।
Binti ya minister kwa jina la Kavitha Patel ako karibu kupita. Kwa hivyo barabara zimefungwa ili binti apite.
I request you.
Sasa brother yake Samir alikuja kubonga na polisi, akaambia polisi moja tafadhali, lakini hakukuwezi kufanya chochote. Sasa Manzaricha anakuwa amefika shule ndio, lakini hawezi kuandika na masaa ya mtihani ikipita imepita.
देख देख अपना vegetarian.
Yule mwanapolisi moja mzuri alikuja akapata wenzake juu jam imewekwa, hakuna mtu anaweza pita. Mwanzo Kifudha Patel, oi cheki manzi, ataandika mtihani namna gani? Masaa ya kiisha yameisha. Watu wakajaribu kubonga na polisi, lakini polisi hawawezi wakamruhusu mtu yoyote kupita.
अरे
Watoto wanachelewa na shule, lakini bintie minister, yani Kivutha Patel, ako karibu kupita. Manzi wetu Samila kama atafanya mtihani yeye mwenyewe, kujaribu kuandika, kalamu ikaanguka, kalamu kuanguka, hakuna namna anaweza akaichukua, na muda ndio huo wayoyoma, mtihani anafaa kufanya. Abande, situache tu huyu mtu apite akasaidia sister yake kufanya mtihani. Lakini wale wakuu wa polisi walikataa. Ati mtihani? Mtihani ni kusema kitu gani? Wani hujui nani anataka kupita hapa? Ha? Umanyogo. Ha? Hujui minister anakuja kupita hapa kwanza mtoto yake? Okay. Binti ya president ndio huyo, yani binti ya minister. Anajulikana kama vile Kavitha Patel. Anakuja kupita. Kupita amepita ndio, lakini amesababisha mtu kama vile Samir kutofanya mtihani. Watu waliumwa. Kisema kama ni mtoto wa mkubwa siatumie chopa, itakuwaje? Yeye anapita hapa tu akicheka. Ati juu ni binti ya minister. Elewa, ingekuwa ni minister inge make sense. Binti ya minister anafanya hawa watu wote wachelewe. Sasa Samir huo muda wote amepoteza shule, Umepotelea bure. Mwanzo itabidi asome another 4 years ili agraduate. Aliamua kujiua. Cheki, aliamua kujitia kitanzi, akapanda juu stara kama hiyo, akadai I have to die, kama hivi ndivyo maisha yalivyo, heri nikufe. Akakumbuka venye alijaribu kuomba watu wamsaidie, akakumbuka alijaribu kuomba watu wamsaidie, lakini hamna mtu alikubali kumsaidia. Kila mmoja wao alimwonyesha venye ambavyo alikuwa na shughuli zake. Sasa itabidi arudie asome miaka mingine 4 akuja kufanya mtihani. Yeye ni mlemavu, lakini watu walikosa kumsaidia. Akakumbuka venye aliomba watu wamsaidie na hakuna mwenye alijitolea. Ai, Samir akadai it is better to die than to suffer. Samir akaamua kujiangusha kutoka kwa ghorofa, kujitia kitanzi. Wakati ambapo anataka kujitia kitanzi, jamaa wetu akapanda juu, lakini kufika hapa Samir akajiangusha akajimaliza. Salman Khan hakuamini. Salman Khan hakuamini. Isingelikuwa ni venye ambavyo bintiye minister alikuwa anapita, huyu manzi angefanya mtihani, na angelifanya mtihani hangejitia kitanzi. Bradhake hakuamini, lakini afanye nini wala atende nini? Samir is dead. She's gone and gone forever. She will never come back again. Enyewe watu wengi sana waliumwa, waliumwa sana. Why? Kwa nini manze? Kwa nini?
एक दिन ये जरूर अपने जिंदगी
Walidodokwa na machozi wasipate mtu wa kuwafuta. Lakini ndiyo hiyo. She's gone. Ameiaga dunia. Salman Khan hakuamini.
सब मुझे FIR register.
Sasa bradhake aliamua kuja hapa basi kwa kituo cha wanapolisi na akadai anataka kumshtaki yule manzi. Nani?
Kavita Singh Patil,
Kavita Patel.
अपने home minister साहब की बेटी,
Akaambia unajua ni nani unastaki? Akadai ndio. Mwanzo huyu msichana aliweka jam. Na kama sio venye aliweka jam kwa barabara, sistangu hangeiaga dunia.
उसकी वजह से मैं traffic.
I have. Lazima tupatane naye kotini. 2 hours tunawekwa kwa jam juu ya mtu mmoja. Kwani yeye ndiye nani? Kuwa binti ya minister sio kuwa Mungu. Alisababisha kifo cha dadangu. Haya, akaweza kuandikisha basi statement. Akaandikisha basi na ikabakia ni vivyo. Wakati mmoja basi naye Salman Khan akitambaa tambaa alipata mtu ameiba mtoto. Kai, we unanyonyesha mtoto kidole? Nitaenda hivi hivi nimnyonyeshe vitu zingine juu sasa analia.
नाम क्या?
Kichwa chako ni mzuri, vitu zingine kama unajua niko kwenda. Niko tu na kitu moja anaweza nyonya. Stupid.
सुना है?
Sasa jamaa wetu alichukua mtoto na akampeleka kwenye kituo cha wanapolisi. Unaona? Na ikasemekana wazazi wa yule mtoto waweze kutafutwa mara moja. Na hatimaye wakatafutwa na wakajulikana pale walipo, na ikawa jamaa wetu anapewa shukrani zaidi. Alikuja na wale mabeshte wake kama kawaida. Abe, nimepata mama yangu. Wakamwambia shukran, lakini jamaa wetu aliwaambia sitaki mniambie shukran. Leo hii nimewasaidia, lakini na mimi nataka mfanye kitendo. Enyi na nyinyi msaidie watu watatu. Kwa nini? Kwa sababu akaanza kuelezea, akamwambia shida tulizo nazo hapa upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa India ni moja, watu kujipenda. Lakini for example mimi nimewasaidia mkapata mtoto wenyu. Nyi kunyweni chai ya watu. Wamesema asanti.
जैसे मैं
Akamwambia badala ya kuniambia asanti, nataka tufanye hesabu.
और उनसे कहें
Leo nimewasaidia nyinyi, nataka msaidie watu watatu. Mkisaidia watu watatu, kwa kila mmoja wa hao watu watatu muambie asaidie watu watatu.
7
Hawa watu watatu watatu wenye watasaidiwa na wao waambiwe wasaidie watu wengine watatu watatu watatu. Na hao wenye watasaidiwa na wao waambiwe wasaidie watu wengine watatu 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 watatu.
Hawa watu watatu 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 na wao waende wasaidie watu wengine watatu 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 watatu. Na hawa watu watatu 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 waende nao wasaidie watu wengine watatu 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 watatu. Sasa hawa watu watatu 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 wakisaidia watu watatu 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 watatu, na wale watatu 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 walikuwa wamesaidia watu watatu watatu watatu, na wale watatu watatu nao waendelee wasaidie watu watatu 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 plus watu watatu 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 kuongeza watu watatu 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 kwa times watu watatu watatu watatu, wale watu watatu watatu, tumekuwa tumesaidia India yote. Mnaona? Kwa hivyo badala ya kuniambia asanti, saidia watu watatu. Na hao watu watatu wasaidie watu wengine watatu. Kila mmoja wa hao watatu akisaidia watu watatu, na hao mmoja wa hao watatu wenye walisaidiwa na watu watatu wasaidia watu watatu. Kwa hivyo watu watatu watakuwa wamesaidia watu, kila mmoja amesaidia watu watatu watatu watatu, na watu watatu watakuwa wanasaidia watu watatu. India yote kutakuwa watu wamesaidiana na wanapendana. We, unajua hii bagi unavuta siku hizi ni gani? Akawambia 3 times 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 equals the whole India. Mpaka sister yake akamwambia, yenyewe uko na idea yenye kila mtu akifanya hivyo India inakuwa nchi mzuri. Haya, baada ya siku mbili alikuja kutafuta sister yake, kutembelea sister yake yani.
हाँ,
We, sister yako hayuko. Kwa hivyo kuja umgojee hapa kwetu. Sasa ni majirani wake.
आप एक काम कर,
Kumbe huyu ni mamake Pinky. Mamake Pinky alimuona jamaa wetu akamnoki. Guy,
आओ
huyu jamaa ni kuo.
Gita और मैं
Kaa hapa chini nikuletee kahawa. Kaa, keti chini. Na ukitaka chochote kingine uniambie nikuletee. Keti chini.
हम
Hata kama ni mtu ukitaka uniambie nikuletee. Keti chini, keti chini, keti chini, keti chini.
तो लाइन मार वो भर
Ati mtu. Ndio chochote ambacho utataka. Guy. Na huyu ni mamake Pinky, usisahau haya. Wewe kuwa wewe huko huko. He, we. Nikianza kunokua mpaka na wamadhi. Punde asipunde Pinky alikuja na anawatch movie ya 3D. Na ile 3D unavaaga hapa basi bila shaka pale nini unavaaga glasses tare kama hiyo, unaona kama nini? Unaona kama ni live. Sasa Manza alikuja akakalia jamaa wetu, anaona kama ako kwa movie. Ile 3D inafanya uone kama ako kwa movie. Sasa yeye akili zake zote ziko kwa movie.
Rinki shop.
Haya, jamaa wetu akasikia ai. Udemu. Sinimweke aniguze makagari haya. Sawa, cheki tabia baya, cheki tabia baya jamaa wetu. Manzi hajui amekalia nani? Hajui kichwa iko kwa nani. Sasa jamaa wetu anataka kuguzwa makagari, cheki. Aliinua mguu moja, cheki tabia baya. Wacha mama afike. Wewe mnafanya nini tabia baya? Kwani ni nini? Hebu angalia. Kunywa chai. Wakati ho. Sistake akakuingilia, cheki maneno. Sistake alikuingilia.
इनकी
Huku ni kuzuri, si nikae kae huku.
तुम
Ndio akamwambia, oh, ninajua huyu. Huyu ni Pinky.
तो वही हो ना थिएटर के अंदर।
Leo alimuitaga Pinky, juu anavaga uruaro ya pink.
Pink
Pinky?
Okay okay sorry.
Oh, sorry, sorry.
का फेवरेट है।
Huyu ni msichana yangu.
चलो
We, twende, twende. Nimeona huku utaenda hivi hivi ulepiwe. Okay, bye Pinky.
और अच्छे। अरे गीता बहन करता क्या है?
Utarudi. Na saa hiyo ni mama yake Pinky anasema.
थम
Oh, jamani mzuri. Madhe wacha kompe huyo, uone ni walika yangu. Uone huyo ni walika yangu, wacha kompe. Lakini Pinky pia ameshamnoki jamaa wetu Salman Khan wa Shalala. Hatimaye mpaka Pinky alikuja akamuita sister yake Salman Khan. Kai, tafadhali nataka kujua story kuhusu brother. Na hapa ndipo Manzi akaanza kuelezea sasa.
का डर
Akamwambia bradhangu ni mwanajeshi. Sasa venye anaelezea tunaona mtazamaji. Lakini wakati moja walikuwa kwenye kikosi cha operation kumaliza materrorist. Cheki, walikuwa kwenye operation ya kuangamiza materrorist. Wakuwa na rafiki yake ambaye alikuwa partner yake kwa jina la Captain. Captain ndiye alikuwa in charge. Wow. Ikawa waliweza kukabiliana na wao, materrorist wakawa wengi.
Round है sir.
Ikawa ni kitanzi sasa. Materrorist wamekuwa wengi, vita zimechacha, wanajeshi wanauawa. Cheki maneno, wanajeshi wanauawa. Sasa mkuu wa wanajeshi akatoa amri, akadai abort the mission. Maadui wamekuwa wengi, abort the mission. Lakini jamaa wetu Akadai never abort the mission wakati wanajeshi wetu wameuawa. Never ever, never ever. Bash. Wakati wanajeshi wanaambiwa warudi, yeye aliamua kuingia kuwapata wale materrorist. Mwanzo wale materrorist walikuwa wamewateka nyara watoto. Sasa alikuingira jamaa wetu Salman Khan, Salman Khan with the order ni abort the mission, lakini Salman Khan dangamanya dangamanya kupita na wale materrorist shasha. Cheki maneno, kupita na wale materrorist wa Salman Khan wakuwa na captain. Watoto ndio hawa, mission ni kuokoa, hataki kujua, kabidhiana na wao proper. Cheki wakuwa na partnake Santa maridadi, kisha Santa Captain Salman Khan wakuwa na captain. Mnateka nyara watoto wa nini? Salman Khan captain, watoto mnateka nyara mpaka mnateka nyara watoto. Watoto ni innocent, watoto ni viumbe wa Mungu, kwa nini muwateke nyara? Salman Khan anataka kuokoa watoto, akaokoa watoto stara kama hiyo. Lakini kulingana na sheria za wanajeshi, rule number 1, follow the orders of your superior. Ingawaje aliokoa watoto ndio, lakini alikosa kufuata amri ya komanda wake ya kuabort the mission. Aborting the mission means uwache kuendelea na ile mission unafanya. Kwa hivyo licha na kuwa aliweza kuokoa watu hii, akasimamishwa kazi.
Alright.
Mwanzo iliwa wanajeshi sheria zao ni tofauti na sheria za kawaida.
जी दीदी।
Kwa hivyo court martial haikumweka ndani, lakini ikamsimamisha kazi. Hiyo ni story ambayo Habas Pinky alikuwa anaelezewa na sister yake Salman Khan. Sasa mamanzo anakuaga funny. Mwanzo Pinky already amemnoki Salman Khan. Kwanza kusikia ati alikuwa mwanajeshi. Bas.
कि वो आगे तीन लोग
Sasa sitaki kumwambia brother yangu ni mtu mzuri. He's an ex special forces. Lakini saa hii ako nyumbani kwa sababu alikosa kutii amri ya wadozi wake. Hiyo tu ndio imefanya kuwe nyumbani. Mwanzo alikosa kutii amri ya wadozi wake. Kulingana na sheria za wanajeshi, you follow the superiors orders, nothing else. Sasa huyu baka alianza kuimagine sasa ati wakipendana. Cheki hii, hebu mguze nyonyo uone ana imagine.
इतनी गंदी हो
Haya, alright, tuchomoke ara hizo basi, tukuje kupata hapa basi manze wetu, yani sistake Salman Khan.
आदमी
Haya, sistake Salman Khan mwenyewe ndio huyo.
हम दिन करें।
Alright. Kumbe sister ya bwanake kuna daktari fulani amekuwa akimdanganya, kamwambia alienda ng'ambo kumtafutia dawa. Unaona? Ndio huyu daktari na sasa wanachora plan na mtu mwingine. Unaona? Ni plan. Sasa anapiga mobile, anaunganisha kwa booth. Wadanganya yule manzi ati ni dawa anatafuta, wako upande wa China. Ati wako upande wa China.
Phone करना।
Sasa jamaa wetu akatrace ile simu, akamwambia wewe endelea kuongea, wacha tuone hii simu inaunganishwa namna gani.
क्यों
Mwanzo hii sio simu inatoka China, hapana, hii ni booth. Hii ni booth. Jamaa wetu akasikiza, oh, mnadanganyana mko China eh. Unadanganyana uko China eh. Kumbe uko hapa Mlolongo. Eh? Hii ndio China. Mlolongo ni China. Eh? Kaambua ngoja tukuonyeshe venye watu wanashikagwa. Chukua dondi gigi gigi gigi.
यही वो
Ukaba mwana wake beti ni ukuria eh. Mlolongo ni China. Aye, aye, kango tabia. Uniambie kitu gani? Unanitabia kitu gani? Umeishi kutudang suruali wewe. Mara moja akapelekwa polisi. Elewa kuna uongo ingine unafaa kufikiria. Unapiga simu kwa Mlolongo, unadanganyana ati uko China. Nitabia ba.
Ni tabia mbaya sana. Alright, aliweza kuwasaidia na kuambia wenyewe lazima tuweze, we have to make India a better place. Yenyewe ikawa inasumbua jamaa wetu. Watu watakaa namna gani huko upande wa India wakae maisha mzuri?
ठीक है बैठा।
Haya, alikuja akapata mkosti mwingine ndiye huyu. Mkosti amekunywa pombe, amelewa. Shida yako ni nini? Ah, haukamu kunya pesa, kukula pesa, tena tuambua kukunya ni pesa, haukamu. Jamaa nauliza haukamu. Ha, haukamu. Akaambiwa bana, wacha maisha itakuja kuwa tu mzuri bana, usijali. Ah, mimi nauliza haukamu. Ha, haukamu bana, maisha mangumu kweli. Kukula pesa, kukojoa pesa, tena kukunia pesa, haukamu. Haya, sasa huyu jamaa akaona wacha tu amlipie tuktuk. Tu jamaa amekunywa pombe, anauliza tu haukamu, maisha yamekuwa ngumu. Ai, soro maisha.
छोड़ना यार,
Akamlipia tuktuk, akamwambia chukua tuktuk nenda nyumbani sasa.
अरे उधर जा।
Mzee wa tuktuk, chukua huyu mzee mpeleke nyumbani. Juu mimi nasikia tu akiuliza haukamu. Nauliza haukamu, haukamu, haukamu kukunya pesa. Ah, haukamu. We enda nyumbani aisee. Maisha itakuwa tu afadhali. Yaani huyu mzee ame lose hope. Ati ukikula ni pesa, ukienda choo ni pesa, haukamu anauliza. Haya, Aisuru, asante sana. Maridadi. Lakini aliweza kumlipia. Unaona, aliweza kumlipia basi na akamwambia wewe chukua tuktuk. Sasa huyu naye mtu wa tuktuk naye amelipwa mara mbili. Watu kini haisuru.
Piece
Watu wa tuktuk hiyo ni tabia baya, unalipwa mara mbili kwa nini?
काम आएगा बेटा।
Lakini jamaa wetu Salman Khan, kuna jambo na ambalo linamsumbua sana, making India a better place. Anataka India iwe nchi mzuri, pale ambapo kuna amani, pale ambapo binti ya minister hafai kusababisha vifo za watu ati kwa sababu anapita. Lile jambo linamsumbua sana. Hivyo alikuja kupata mkuu wa polisi anahojiwa live kwa runinga, akiulizwa yeye atafanya jitihada gani kuhakikisha maisha yamekuwa mazuri.
चाहिए
Lakini jamaa wetu Richard na aliona basi yule mkuu wa polisi kwa jina la Ashok akihojiwa, yeye anaona maisha haijakuwa venye anataka.
ये गलत
Mwanzo he want to make India a better place, pahali ambapo watu watapendana. Na ndio sababu ulisikia kidai watu watatu wakisaidia watu watatu, na wale waliosaidiwa waende kila mmoja akisaidia watu watatu, na wale ambao watasaidiwa saidia watu watatu, India will be a better place. Kwa hivyo jamaa wetu anaona kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri, kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri. Mwanzo India should be a better place.
है तो कठपुतली ही।
Na kwa hivyo ndivyo wakaamua, mbona wasitafute masponsors, waongee na watu, unaona, watengeneze kikosi ambacho kitengeneza uvumi wa watu kusaidiana. Mwanzo ukiwa mmoja usaidie watu watatu, wale watu watatu, kila mmoja hawa watu watatu asaidie watu watatu, hakuna siku kutakuwa na umaskini. Lakini hili jambo haliwezi likaanza bila masponsors, bila wadhamini. Unaona? Kwa hivyo jamaa wetu akuwa nyumbani yeye na mabeshte wake, mamake alikuwa gahara zenye hizi na akona ndoto.
कुछ समझा।
Unaona? Na jamaa wetu anaamini ni vizuri kufikiria, lakini vizuri kufikiria na kufanya kitendo ambacho unafikiria. Mwanzo mtazamaji wa Swahili husema ukiwa na jambo usiposema ama nena jambo hupatikani na lile jambo. Kwa hivyo jamaa wetu akaona atajaribu kuongea na watu kadha wa kadha, waone kama wanaweza anza project ya making India a better place. Watu wasaidiane, watu wapendane, wanahitaji wadhamini. Kwa hivyo walidai watachapa raundi wakiongea na kila mtu, unaona, waongee na kila mtu.
शादी हुई है
Wakakuja kwa shule la driving, akaambiwa mtu wa driving, mbona usijitolee ufunze watu watatu driving bure? Huyo akawaambia hataki hiyo mchezo.
भी हमें हम
Wakapata mdhaya mwingine, ha, Yaani ati nifanyage kazi ya kuchoma mahindi napatia watu watatu mahindi bure. Ni ulimu, ni ulimu. Hiyo siwezi.
Ronnie और
Hiyo siwezi, hiyo nimekataa. Unaona? Yaani wanapata kila mtu. Mtu anakataa. Hakuna mtu anataka kuwa sponsor, hapana. Sasa wakakuja kwa ule mzee wa Haukamu.
कर में
Haukamu, haukamu. Sasa huyu kama ana shida ya tikukunya wanalipishwa, atatoa pesa kweli? Na mtazamaji, uamini usiamini, huyu mzee ako na pesa. Hata ukisikia akiuliza huyu mzee ako na chapaa. Lakini watu hawana moyo wa kusaidia. Mzee aliwaambia haukamu, kama kukunya ni pesa, kula pesa, kunya pesa, hiyo haukamu, siwezi kusaidia watu watatu mimi. Alikataa. Hii ni kuonyesha kabisa yani jitihada za Salman Khan making India a better place manzi zinagonga jiwe, iko na maana hazifaulu. Haukamu, haiwezekani, haukamu, haukamu, siwezi saidia. Sasa Salman Khan wakafa moyo. Mwanzo wanajaribu kusikiza watu making India a better place, lakini watu wanakataa. Kila mtu ni selfish, kila mtu anajifikiria yeye mwenyewe. Lile jambo likamshtua sana na akakosa otherwise. Unaona, akakosa otherwise. Yeye ako na nia nzuri ya kufanya watu waelewe na kufanya India iwe a better place, lakini walikosa wadhamini. Wakijaribu kusikiza mtu, kila mtu anadai never, hiyo haiwezekani, kila mtu ajitegemee. Ala, ako na idea ndiyo, ako na wazo nzuri, lakini hamna mtu kumsaidia. Waliendelea kutafuta watu wa kuwasaidia. Siku moja wakitambaa tambaa, kuna watu wanacheza kadi. Shindwa sasa, hawa watu tutafanya nini to make India a better place? Kumbe alikuja akapata kamtoto kanaomba, oi, nisaidie. Kwenda kabisa, kwenda kabisa.
कोई बच्ची से बात कर।
Sasa cheki mwenye anaombwa aligonga yule mtoto. Gonga mtoto. Ah, Salman Khan akatokwa na wazimu. Cheki. Unawezaje gonga mtoto stara kama hiyo?
जय बेटा
Gai. Kwani kuomba ni makosa? Eko. Vavarai. Utadu. Ati nitadu. Mimi unaniuliza namna hiyo. Unaniuliza nitadu. Nitadu hivi. Jamaa aliwekelewa wao. Unagonga mtoto. Alafu unaniuliza nitadu.
जय, संभाल अपने आप को यार। ठीक ही नहीं। अरे जा निकाल यार,
Wewe enda kwenye unaenda. Huyu anagonga, wewe tafadhali wewe. Kwanza wacha aone mtoto anavunja damu. Ah, bado huyu jamaa hajatoka damu. Wacha kuja hapa.
छोड़ो तुम।
Wewe utaona wewe. Jamaa wetu ameumwa. Unawezaje gonga mtoto stara kama hiyo na unaniuliza nitadu? Mabishti wake anamwambia wacha, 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 wacha Vavarai. Wacha. Oi, katoto. Unaitwa nani? Mbeta wa Keveti. Ate Keveti. Wewe na wewe.
साहब कौन है आप?
Babake akakuja. Ati mtoto anaitwa Keveti. Sasa una we mzee, we na we tawata. Ha? Mbeta wa Mosembi Tairi. Stupid, Mosembi Tairi. Angalia mtoto, sio mtoto aende akiobaoba ovyo ovyo. Okay, okay. Sawa sawa.
Come on.
Wakatamburuka. Jamaa wetu hataki, hapendi kuona wanyonge wakiteswa. Akacheki kamtoi. Keveti. Tekeveti. Haya haisoro. Maridadi.
साले साहब को कुछ हुआ?
Salman Khan. Salman Khan wamekosa watu wa kuwasaidia. Wamekosa kabisa watu wa kuwasaidia.
Jai,
Sasa alikuja akapatwa na mawazo zaidi. Hadi dadake akamwambia, manzi, wacha kuwa na mawazo. Maybe one day one time wazo lako la kila mtu kusaidia watu watatu maybe litakuja kujulikana na watu watakuja kufanya kama ambavyo umekuwa ukiomba na ukitarajia. Maybe just maybe, maybe just maybe one day one time in one way or the other watu watakuja kufanya venye ambavyo beshi umekuwa ukiomba beshi na ukitaka. Kile jamaa wetu nadai, I want to see a better India. Nataka kuona India ikiwa nchi nzuri, pahali na ambapo bishi watu wanakaa kwa amani, sehemu na ambayo Hamna umaskini, hamna ufukara,
लोग नजरें
लोगों
na zaidi ya yote hamna ukora na ufisadi. Aliambiwa ndio, maybe, just maybe, huenda siku moja Mungu ataweza basi kusikia maombi yako na kila kitu itakuja kuwa poa na venye ambavyo unaomba.
ही तुम्हारे बने ही हैं। बात तुम्हें
Hayo ndiyo mapenzi yake, hayo ndiyo mapenzi na matakwa yake. Lakini itakuwa ni kazi ngumu kufanya kila mtu afikirie vizuri na awaze wanzo nzuri. Alikuja kamba babara ye, jisukumia podi podi, wacha kukaa namna hiyo na stress. Podi podi oye. Okay, podi podi oye.
दुनिया दूर है
Ujisukumia kama nyweso. Sasa naye Kabil alisikia tu watu wanafaa kupendana. Alikuja akapatia kabuda. Kabuda hii kuna nomenona inahitaji mazoezi. Chukua hiyo baiskeli. Tafadhali, ukinona namna hii ukiwa kijana mdogo na ukiwa mkubwa, si utakuwa morira? Chukua hiyo.
Uncle.
ए, चल।
Aya, na ukumbuke Salman Khan kuna jamaa fulani alipepeta. Kumbe huyu jamaa ako na connection na vijana wa yule minister, Minister Patero.
क्या
Wacha sasa jamaa acheki na amuone Salman Khan wakiwa na shistake na yule Pinky.
तमीज है यार।
क्या
Unaona? Na jamaa aligongagwa. Oh, ukanigonga, si ndio? Kamjeshi woye kujeni. Akaita magaidi.
चलो ना मामू, चलो ना यार।
वो अपना
Anataka revenge. We, kumbuka nilikuambia niligongwa ngumi. Ule jamaa ako hapa. Kamuni. Majangili wakaitwa.
मामू से
Majangili wakaitwa. Mission kumvamia na kumshambulia Salman Khan.
डड़ंग डड़ंग
Alala yaye. Washalala. Pinky naye ndiye huyu.
Pink
Sasa kijana anamwenjoyege Pinky kila wakati.
छोटे क्या
Unavaa suruali ya Pinky. Tumia. Nini?
मायने
Unavaaga ulwalo ya Pinky, Pinky, Pinky.
Kabir चलो।
Kila siku anauaga na mwenjoy. Wewe na wewe kipi enda. Naona akaamua kutoa kipi hapa.
I mean चुप।
bye Pinky, bye Pinky.
Pinky, Pinky. Majangili wakakuingilia. Ah, makosa. Jamaa wetu akapitana na wao stara kama hiyo, lakini hawakuwa wanajua ni yeye wameitwa kuja kumpata. Cheki majangili shasha. We eko ako wapi? Jamaa ametoka lakini watu wao wako hapa. Akakugonga vibaya sana. Maka nilikuwa na devu mingi zikapugua. Zimepugua kweli na naona uko na mingi. Haya basi ulikuwa na mingi kama zilipugua. Kila mtu atoke. Ra! Majangili kwa we. Sisi ni wale wabaya. Wabaya. Manzi akawekwa kando. Majangili kibao. Sisi ni, unaona hiyo? Tunaweza fanya nyama zako namna hiyo. Nyama. Call your brother.
बोला अपने भाई को फोन करके।
Tunataka umuite brother yako faster. Kuja, wanataka kuniua. He he he. Woo, woo. Guy. Wanataka kukuua eh. Ha, makosa. Wanadhani ni kamgonjwa kanaitwa. Hawamjui, hawajui ni nani ameitwa. Salman Khan akakuja akiwa ametokwa na sistangu. Oh yeah. Mutajuta kuzaliwa wasee, mutajuta kuzaliwa. That one I tell you and I promise, mutajuta manze kuzaliwa. Akakuingilia Salman Khan shasha Chekmanino ala, akadunda akafika. Mmesema ni kamu na nimekamu, lakini mtaishi kujuta maishani mwenyu mote. What? Haya, Fanya sistangu alie. We, unaambia nani? Kisha wa kai kufanya ngao. Nani munaita? We, kwani ni nani huyu? Huyu akamgonga, akafanya makosa. Cheki. Wachana eh. Pinki akaambua goja. Goja uone. We. Unaniguza kwa nini? Atukukuguza na venye nimekugonga. Unaguza na Gai we, kujeni. Kujeni. Patwa. Akiwa juu. Mgongesho. Haya. Patwa kofi. Chukua dondi. Mdomo ikawa na bogoro. Mdomo ikawa na bogoro. Oh. Mdomo imewekwa bogoro. Cheki maneno. Mdomo imewekwa kando yani. Iko na bogoro. Unaniguza. Eh? Salman Khan. Abana machizo. Mdomo akairudisha proper. Jamaa akashindwa, huyu kwani ni nani? We. Ulikuwa unatuitia nani? Ni nani ulikuwa unatuitia bwana? Huyu ni mnyama sio binadamu. Cheki venye wanafanyiwa. We. Akaamua sasa kupigia kijana wake minister. Kijana wake minister ndio huyo.
बारीक बोल रहा हूँ भाई।
Tuliitwa tukuja kusaidia tukidhani ni maheja, kumbe ni mnyama.
अरे भाई वो हरामखोर माधव की मदद करने आया था 10 आदमियों को लेकर,
Sijui nitafanya nini sasa.
सिर्फ 3 बचे हैं भाई। वो लोग कितने?
Simumuue. Wewe wacha ujinga. Unasema kumuua na bado mdomo yangu ilikuwa imewekwa bogoro. Salman Khan. Au ni watu wananyang'anywa mifupa. Ati mifupa. Si ndio hiyo duru umesikia ni mtu amenyang'anywa mifupa.
है लोगों
Imagine. Anawezaje nyang'anya watu mifupa? Yaani hebu nielezee vizuri. Si mtu unagongwa mfupa yako unakuwa hauna.
उसके
Haya. Na mnapigwa na watu wangapi? Si ninakwambia ni mtu mmoja. Haya. Salala. Walala yaye. Salman Khan. Hey, Mweko, muko wapi? Kujeni. We bro. Niambie sister. Guy, silii woga, nalia kuua mtu, nasikia kuua mtu. Guy. Nasikia mtu analia juu ya kuua mtu kwa jina la Baba na la Mwana. Jamaa kaomba kwa jina la Baba na la Mwana, Mungu saidia nitoroke. We! Jamaa katoka unyoya. Kutoka unyoya, unatoka unyoya unaenda wapi? Unatoka unyoya, unatoka unyoya unaenda wapi? Weka huyo kando. Walelelelelele. Wewe ndiye ninataka wewe. Okaba. Jamaa hapa. Wala la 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 la. Sasa weka hiyo hapo, weka hiyo hapo. Polisi wako hapa. Ule mwana polisi kopro mzuri akaona akasema nini naendelea hapa. Okay, wacha hii mtu tunataka kuweka ndani. Analingaga sana ati alikuwa jeshi. Sasa leo lazima tutaweka yeye ndani. Si anakimbiza watu kwa mtaa. Hii mtu analingaga sana ati kwa sababu alikuwa jeshi hawa, eh? Leo lazima tutaweka yeye ndani, eh? Sergeant jitayarishe. Gai waisaidiani. Anagongwa na gari, anaamuka na anafuata yule jangili. Hamza akebera wape wape wape. Akajifungia. Hey, wape Mungu ni mzuri. Lakini punde si punde na ametumua magaidi wamsaidie. Mlango. Kaingiwa nao. Kisha akachukua kalamu. Kuchukua kalamu akaanza kuwadunga dunga. Mnagoja nani? Mnagoja nani? Kai nitatorokea wapi sasa? Oi. Hey, osio. Salman Khan. Pale jangili amejificha. Saidia, saidia. Wacha kunivuruta wewe. Okaba mwana wake Beti. Pole. Hii ni onyo. Usiwahi jaribu kucheza na sistangu. Onyo. Mkono. Vunjwa mkono.
Venye ulivyo, venye ulivyo, venye ulivyo. Wakamkamata. Wanapolisi wamekuwa wakijaribu sana kumkamata. Mwanzo kuna wanapolisi ambao wanamuoneaga wivu huku akidai jamaa na ringa ati kwa mwanajeshi.
फौज में रह के
Hata hivyo jamaa wetu aliwekwa ndani. Dadake alijaribu kumtetea, lakini wanapolisi wakadai never. Ni kuvunja sheria, kupepeta watu na kuwavunja vunja. Sasa nasikia mama, hii brother yako anakimbiza mtu kwa street ni kama hakuna sheria. Tena anakamata mtu na anavunja mkono ni kama miwa. Anavunja mkono ni kama miwa.
तक इन्हें यही रहना।
Hii ni kitu hatuwezi kubali. Kwa hivyo lazima tutaweka hii mtu ndani mara moja.
Sorry.
Lazima tuweke ndani na akaekae hapa. Jamaa amezoea ile wa he's a trained soldier. Anajua hardship. Anajua kudeal. Sasa kijana wake minister alikuja akasema nataka muachilie huyu mtu. Wachilie mara moja.
Sir, yes.
Yes sir. Kopro akauliza kwa nini? Hata kama ni kijana. Shh, kesi imeisha. Huyu ni kijana wa minister. Unaona? Kesi kafutiliwa mbali. Mwanzo wanataka kwenda kumuua Salman Khan sasa. Wanataka waende wamuue. Kopro hakufurahishwa na lile jambo. Lakini wakubwa wake basi wakamfungulia Salman Khan na wakadai sasa anauawa. Ati hakuna kupelekwa kotini, hapana. Wanamuua hapa live and direct. Cheki maneno. Haya, Salman Khan akaitwa upande wa nje. Kopro hakufurahishwa na lile jambo hata kidogo. Wa ala,
तूने मेरे
wewe unajua babangu
आदमी तुझे तोड़े।
ulivunja watu wangu, sasa na wewe unavunja. Mimi nasikia vizuri akitandikwa wakili wadundi. Maskini wa Mungu. Kopro alijam. This is not fair. Maskini. Kopro akaamua kupiga wale watu marisasi, akashikwa na polisi wenzake. Hey, mkubwa wako ni nani? Ni mimi basi. Nataka jamaa uawa hapa tukitazama. No! Mnacheza na nani? Wengi wao wanamjua, walianza kutoroka. Akachukua rungu, akaanza kuwekelea wao. Wenye washapigwa wakaanza kutoroka. Cheki. Wasala! Kijana wa minister kitu gani? Kopro alienjoy. Eh? Unajifanya kijana wa minister kitu gani? Eh? Badala wamsaidie, wengi wakatoroka. Nitomoe, tunajua venye alitufanya. Tunajua venye alitufanya. Wakatoroka. Cheki maneno. Wengi wakatoroka. Ala, salala. Okabamano. Kujani mnisa, sisi hakuna kitu tumeona. Sisi hakuna kitu tumeona.
हाथ जोड़
Sisi hakuna kitu tumeona, sisi tuko kwa station.
पैरों पर रौंद देते हो।
Polisi wakatoroka. Salala.
शरीफ आदमी को
Kijana wa minister, ujue sisi ndio wenye nchi.
कायर
Wewe kuwa kijana wa minister huna mamlaka juu ya mtu yoyote.
मत कर,
Na ujue mimi ni simba, na usiwahi amsha simba ambaye amepumzika.
फाड़ देगा।
Ushike hayo. Sasa bradhake mkubwa mwenye alitandikwa ndio huyu, ni kijana mwingine wake minister. Na amini usiamini, kwa hii gunia kuna mtu. Kuna mtu ako kwa hii gunia. Kwa hiyo gunia kuna mtu anapepetwa stara kama hiyo. Elewa, wakati Samir aliweza kukufa, bradhake alienda akastaki sister wa minister. Sasa bradhake Samir ndiye huyo, bradhake yule manze mlemavu ndiye huyo kwa hilo gunia ameuawa juu ya kustaki sister wa minister. Sasa wacha minister asikie ati wacha kustakiwa, kuna mtu anapiga vijana wake. Ati yani mtu anacheza na familia hii.
बल्कि सर झुकाने से
Siwezi nikaruhusu kitu kama hiyo.
Watu wote ni kama mutina. Watu wote ni ngite. Yaani yeye anaonaga watu wale wengine wote ni kama dogi. Kwa hivyo akadai mtu kama Salman Khan anafaa kuwa hapa akibeg, wala sio kupigana na wao. Kwa hivyo akadai nataka huyu Salman Khan afunzwe namna ya kuheshimu familia ya minister. Nasikia? Hivyo ndivyo sasa amri kutoka kwa minister.
ये पापा को क्या हो गया? हमारे साथ इतना कुछ।
Eh? Nini mabradhangu na hata bwanangu anapigwa mkuu hapa. Akamanza akaambiwa usijali, tutakuonyesha. Cheki, huyo ni bradhake Samir. Ameuawa kwa kushtaki. Yeye alistaki msichana wa minister. Jua venye haba msichana wa minister alisababisha kifo cha sistake.
कहने पे
Lakini akakamatwa na akauawa.
उस जय अग्निहोत्री का क्या होगा?
Huyu minister anadhani yeye ndiye Mungu wa ara hizi. Haya, jamaa wetu naye alikuja kupiga simu, anataka kubonga na sistake. Kumbe manyumbani kwa sistake Pinky ndiye alikuwa. Akapokea simu.
कौन बोल रहा है?
Hapa naye kuna jokopai wa kuosha magari.
घर पर नहीं है।
Sistako hayuko, mimi ndiye niko.
उनसे मिले क्यों नहीं?
Nikuulize. Uliza, uliza, kwani utashinda? We na unasikiza nini? Unaweza taka twende pahali na wewe? Pahali kama wapi? Kwa msitu ama wapi? Anaenda kulia modo, anaenda kulia modo. Sasa Jokopai anamwambia basi manzi ako na nia.
किसका phone?
Unaona? We nani huyo?
दीदी।
Haikuwa mtu. Pinky ako na haja na kwenda date na jamaa wetu. Sasa yeye anajua hapa basi ukivalia black kuwa demu unaweza hapa basi kuwa mzuri. Rrrr, kutafuta nguo lake la black. Ah, ni chafu. Mam! Kwenda uoni niko kwa nyumba. Ah, ila nguo yangu ya black. Nimepeana. Tumepeana. Akakumbuka nje kuna kaguo ka black aliona. So alienda akatafuta ile top ya, akaiba top ya wenyewe na akavaa. Sasa kufika wako date na Salman Khan. Salman Khan anamwambia, ai, hii top imekushika sana. Hii ni yangu. Ukijua venye nilinunua pesa mingi, huwezi sema.
Comfortable देख।
Na inakaa familia hii top. Hii top inakaa familia. Nero Manzi alitoa hapa basi kwa upande wa nje. Hajui ni ya nani. Kumbe ni ya ule kijana. Mwizi!
कपड़े उड़ाकर मेरे मामू का प्रेस करना।
Kabira alikuja ndiye huyu.
कभी
Unawezaje vaa nguo yangu?
ये तू
Oh? Hii ni tabia mbaya sana. Hebu angalia. Angalia sasa nguo yangu itakuwa kubwa. Hii amevaa ni yako. Na venye alinunua pesa mingi kulingana na akiniambia, wewe nyamaza wewe. Ni aje utakuwa unavaa nguo zangu ani aje?
नहीं करना था।
Hey, wewe. Venye uko mkubwa sasa umevaa t-shirt yangu sasa imeisha. Ni olimo, ni olimo. Hata hii chakula yako naenda kukula.
Come on.
We, ati ulinunua pesa mingi. Angalia pande hii. Angalia pande hii. T-shirt ulinunua pesa mingi.
नहीं।
Enyewe sio yangu. Lakini I did it for you. Huh. Nilikuwa nataka kukaa smart ili unipende. Jamaa yetu akamwambia, mimi ukitaka nikupende kaa uchi. Gai uchi, si ndio? Uniita pahali kuwa uchi. Hiyo itanijaza. Maridadi. Lakini pia Salman Khan akamwambia manze, pia mimi nimekunoke. Hatimaye basi aliweza kumsindikisha na akamlete mpaka nyumbani Salman Khan. Alisindikisha manze kisha akaanza kumkisi wewe mbele ya sister yake. Cheki maneno kumuonesha kweli kabisa anampenda kabisa kabisa. Sasa naye ndio huyu yule pastor. Kila wakati anakuja kusumbua mama, anamwambia panda mbegu kijana wako apate bibi. Panda mbegu ya 10,000. Panda mbegu ya 5,000. Kijana wako apate. Wewe acha uongo wewe ala. Na kila siku nakuja kuambia madhi apande mbegu.
तो मुझे कहा था कि तेरी
Sasa ataipata bibi siku gani? Unaona kama ako na mchumba, saa hii hana, hata hawezi panda demu. Hawezi akapata demu juu haujapanda mbegu ya 10,000.
Panda mbegu ya 10,000 kijana wako apate bibi. Saa hii hawezi pata dem na hana dem na hatapata kwa sababu haujapanda mbegu. Panda mbegu mama. Ukipanda mbegu bas mara hiyo hiyo. Mara hiyo hiyo upate mtoto ndiye huyo.
लो।
Wewe ni muongo kwa sababu anko yangu ako na dem. Oh, kwa hivyo wewe ni kudanganya. Mama wacha kumpiga na mikono. Okay, wapi umesema? Sijasema wache kuchapa na mikono. Nasema wache kuchapa na mikono, upigwe na silaha kama hii. Mam, ndio hii. Muwekere. Panda mbegu, mbegu gani? Unakuja kunidanganya. Piga kabisa. Mam, huyo mtu anakudanganya kwa sababu Salman Khan ako na dem. Kai, ako wapi huyo dem? Ndiye yule, ndiye yule, ndiye yule dem. Anaitwa Pinky. Oh, anavaaga suruali ya pink. Ndiye yule. Ha? Ha. Mimi sipendi mademu anavaa suruali ya pink. Sasa mama alikuja. Ha? Kwanza kuona ni mabeshte na sister yake Salman Khan. Naelewa sister yake Salman Khan hawasikizanagi na mamake juu aliolewa kinyume na mapenzi ya mamake.
इतनी खराब
Suruali ya pink na ni rafiki yake. Hii doa imeisha. Imeisha. Lazima ni haribu. Ngoja nikuonyeshe. Mama, hapana. Haiwezekani. Ewe. Hebu nionyeshe hiyo suruali ya pinki. Kai mam.
अगर
Anaita nani mam? Nionyeshe hiyo suruali ya pinki.
वो सब मैं नहीं जानती,
Elo wasikizanagi na huyu msichana wake.
से दूर नहीं रही तो
Nasikia ati wewe ndio unataka kuolewa na kijana wangu. Makosa ni kuwa unavaa suruali ya pink. Ha? Na unatengeneza urafiki na huyu. Ha? Ha?
अगर इतनी समझ
Ninachukia bwana yake sana. Ati Yusufu. Yusufu kitu gani? Ha? Wewe na wewe umekuwa rafiki yake. Shida yako na wewe pink kwa deni.
सच
Chomoka, yani hampendi yule mtoto wake. Mwanzo mtoto wake aliolewa kinyume na mapenzi yake. Lakini punde si punde hapo kachomoka shamra shamra, kuna gari zina overtake. Kumbe mama naye akachomoka na stress. Akiwa na stress zake akashindwa kuangalia barabara. Punde si punde mama akagongwa na lori. Ah, makusha. Akagongwa na lori sara kama hiyo. Sasa ni speed speed kupelekwa hospitalini. Hapa basi kugongwa, kumbe alikuwa na internal bleeding. Internal bleeding imeharibu figo. Anahitaji kutolewa figo na awekwe ingine mara moja. Sasa Salman Khan akajitolea, nitoeni figo. Sistake Salman Khan akajitolea, nitoeni figo. Lakini figo zao zikawa haziwezi ng'olewa. Ziko na hitirafu. Sasa mama ndiye huwa kwa hospitalini. Baada ya siku kadha wa kadha amekuja kujihisi sasa. Yaani amejisikia.
Family member.
Ala, mama akajisikia na mwenyewe ndio huyo. Daktari akamwambia sasa tumefanya operation, kila kitu iko sawa. Mlitoa nani figo? Sasa mama akabakia kuuliza nani alitolewa figo. Unaona? Akaonyeshwa manzi. Oi, msichana wangu. Akaambiwa sio msichana wako. Mtu ambaye ametolewa figo ni Yusufu, ndiye huyu. Figo yenye tu ingeweza kuingiana ni ya Yusufu. Na venye mama anamchukia Yusufu, sasa Yusuf ndiye tu angeweza kutolewa figo. Sasa Yusufu hana figo moja oi. Mama akaambiwa sasa watu wote, mimi tulijaribu, Salman Khan tukajaribu, figo zetu hazingeweza kuingiana na yako. Mtu tu na ambaye angetolewa figo ni Yusufu. Oi, na venye nashukia Yusufu, kumbe sasa niko na figo ya Yusufu. Figo ya Yusufu ndiyo mama ako nayo. Oi, mpaka akaona yenyewe they should be friends with Yusufu. Awache kuchukia Yusufu bure. Mwanzo sasa Yusufu figo moja ndio iko na mama. Oi, ndio mama akaambiwa haufai kuchukia mtu bure. Sio vizuri kuchukia mtu bila sababu. Mwanzo sasa figo ya Yusufu ndio inafanya usurvive. Mama akaona kweli Yusufu ni mtu mkarimu. Yusufu ni mtu mzuri.
Kama anaweza kubali kabisa kabisa figo yake itolewe niwekwe.
तुम यहाँ
Ambia Yusufu yeye ni mtu wa nguvu. Mwambie yeye ni mtu mzuri. Wenyewe watu walikuja hapa mpaka Pinki alikuja.
ये बेटे
Mama hata mimi ni mzuri. We mami, huyu Pinki sio mtu mzuri. Kwa sababu aliambiwa atolewe figo akakataa. Heri Yusufu.
नहीं आंटी, झूठ बोल रही है।
Kaini uongo we Kafiro wewe, we Kabiru wewe. Kijana hamuoneagi hapa basi huyu manze utamu kila wakati anamuingilia. Sasa Yusufu aliamua kutengeneza urafiki. Yusufu aliamua kutengeneza urafiki na mama. We, acha tuongee na madhi. Hey, madhi. Nyokolia we moseo. We moseo.
किसी
We moseo ni kusema nini? Kai. Kinya mpaka ukuwa na figo yangu. Nani alikuwa amekuomba? Kai. Madhe na yeye kila wakati kuzusha.
Hello
Lakini all the same, hello?
वो
All the same wameshakuwa mabeshte shasha.
उसे और कई मौतें देखनी है।
हेलो, कौन बोल रहा है?
कविता पाटिल।
Lakini Patel bintiye minister alipiga simu akaambia manzi, sikiza. Unadhani mamako kugongwa ilikuwa mkosi? Hapana, sio mkosi. Ni mimi nilifanya hivyo kimakusudi. Wacha Salman Khan asikie hivyo. What? Ni makoina mia.
आपको
Sasa cheki ametokwa na wazimu. Waligonga mamangu kimakusudi.
ये लोग
Watapenda. Hii familia ya minister mkagonga mamangu kimakusudi.
इनके खिलाफ
Ai, manzi mtapenda shasha.
माँ है
Ametokwa na wazimu Salman Khan.
फिर कभी
Mwanzo wamesema live and direct aliwafanya hivyo makusudi.
जाकर।
Sistaki kamwambia wachana na hiyo story. Madhe yuko poa na amepona. Let bygones be bygones. Wacha yaliyopita yawe yamepita. Tafadhali. Wacha mama akae kwa amani. Tufanye hivi, tujaribu kutengeneza uhusiano mwema baina ya familia yetu na huyu minister. Tafadhali. For the sake of our mother. Tujaribu kutengeneza uhusiano mwema baina ya familia yetu na familia ya minister. Kwa hivyo Salman Khan walikuja kwake minister wakuwa na dadake. Dadake akaambia minister, sikiza, tunaomba msamaha. Hatukujua kama watu tuliocheza na wao ni ukoo na familia yako. Tafadhali minister, Minister Patel, tunaomba msamaha, tusamehe. Tungependa kuishi kwa amani. Tafadhali tusamehe.
इसे दिखाई नहीं दे रहा।
Ni wasamehe. Hebu kuja hapa kijana. Jamaa wetu akakaribia, anataka amani. Hebu songa nyuma kidogo. Ai we. Hii ndio madharau tumekuja kuonyeshwa hapa. Sistaki akamwambia we endelea tu, tunataka amani. Songa tu, songa tu, songa tu. Simama.
थोड़ा
Kuja mbele kidogo. Minister anataka jamaa wetu asimame pahali dogi yake inasimamaga. Naona? Rudi nyuma. Kaa hapo. Bash. Kambu, unaona wewe? Kwangu wewe ni dogi. Hapo ndipo dogi yangu inakaaga ikiomba mfupa.
पापा